Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wakenya, naomba tuelewane kitu kimoja hapa. Naomba tuelewane kitu kimoja. Every day when we do something to please someone and when that person changes, there will always be a disappointment. If you do something because of someone, that is a problem. Kenyans, one thing munataka mwelewe, na nawaomba kuanzia leo mwelewe. When we march on the streets, holding someone's photo, we don't do that kwa sababu tunataka babake Albert atu recognize ama azungumze maneno mazuri ama akuwe in solidarity with us. No. We march holding picha ya Albert because Albert is a Kenyan. First. Secondly, we hold Albert, Yoshua, awe nane, awe kina Bull, wakuwe kina nani, wale wote wa Kenya waliuawa, wakuwe mpaka wale vijana wote wa Kware, mpaka wale Waislamu wa vijana waliuawa Northeastern, hapa kwetu, wote. They are Kenyans. And all Kenyans want justice. We are not marching in recognition or in favor of everyone. We want safety in our country. And we want every Kenyan to feel safe. So there is something what I don't understand. Babake Albert akipatiwa milioni 2, hakizungumza hata aseme Wakenya kila siku wanakufa na wangu wamekufa. Umenielewa? Umenielewa? Mnafaa muelewe sisi Wakenya tuna utumwa. Huko ndani ya akili umepandwa kitambo. Na tuna tabia ya kuabudu wanasiasa ambao mimi siwaabudu wanasiasa. Sasa yeye akiona mwanasiasa katika eneo lake, anajua leo Malaika Gabriel ameteremka. Anajua leo Mungu amenionekania. Na hii yote ni kwa sababu ya kukosa dini, maadili na hekima. Tusimlaumu babake Albert na familia ya kina Albert. Wamekubali kutumiwa kwa sababu wao wenyewe wana akili za kitumwa. Lakini waangekuwa na akili za kitumwa hawangetumika. Hata kama unaambiwa, hata kama aliambiwa na Gladys, sema hivi, shukuru rais. Yule si mwenda azimu. Yule ni mwanadamu ana akili. Kama ameweza kulea mtoto miaka 20 hapa Mombasa akivunja kware, yule ni mtu na ana akili. Yule mama amebeba mimba tumbo miezi 9. Na anajua sisi tunaotembea barabarani tukipigwa makofi, sisi pia ni kina mama. Sasa yule mama angekaa chini akajua maneno yangu yanaanguka katika wamama milioni na mamilioni. Maneno yangu yanaanguka katika mioyo ya Wakenya milioni 56. Hatujakwambia utushukuru babake Albert, na hatutaki shukurani yako, na hatutaki hata kuwa recognize. Lakini hatutaki kifo alichopitia Albert, Yoshua na wengine waliopigwa katika Reject Finance Bill waje wafanyike hivyo. Kwa hivyo nyinyi kama hamutatambua Wakenya na hamutajua, we don't do something because of anyone. We do it because it is the right thing to do. Umenielewa? Kesho mwanangu anaishi katika hii dunia, na ndio maana tarehe 25 nitamarch tena because I want to be safe against police brutality. I need to be safe when I walk on the streets. I need to be safe when I march. Na mimi nimeshangazwa sana na polisi wa Mombasa. Tumemarch from Mapembeni tukakuja, we are not creating any chaos. Wanasiasa wa Mombasa, asanteni, this time hamukulipa wauni. Asanteni. Yani asanteni sana. This time wale wanasiasa watatu hamukulipa wauni. Asanteni sana. Safari sijui ni roho gani amewatembelea, hamkulipa wauni tuje tukatwe mapanga. Sijui ni imani imeanza kuwaingia ama ndio mnatengeza kura zenu, hamtaki ubaya, sielewi. Tukaandamana mpaka tukafika Ambalala House. Hapo hivyo mapolisi wakateremshwa. Instead of them standing on this side and this side guarding us until tuende tukaone mkubwa wa county tumueleze mashtaka yetu na kila kitu na turudi, walituletea fujo, provocation, matusi, upuuzi, mpaka wengine tukashindwa kuvumilia. Na hivi ndio nakwambia Mkenya, Hata utukane polisi kupita wapi, hata umshike mashati, he has no right to slap you. Umenielewa? Not even to beat you, not even to pinch you. The right they have, it is to arrest you. Akifika ndani ya kuandikia mashtaka uliyomfanyia. They need to seek justice through law. Umenielewa? So that is how it is. But myself, I'm not crazy just to wake up and provoke someone. I'm learned, my friend. But inakujanga ina point unaanza kuwa provoked kutoka mapembeni mpaka huku, unashindwa kuvumilia. Na Wakenya hichi ndio nawaambia bila uoga. Acheni uoga wa kijinga. Acheni kuheshimu watu kwa sababu ya crown. Kama yeye mwenyewe aheshimu uniform aliyoivaa, kama yeye mwenyewe aheshimu crown aliyoivaa, kama yeye mwenyewe aheshimu the oath he took to protect the constitution of Kenya and abiding by the law, who are we to respect them? They need to respect us for us to respect them. Even when they come to the interrogation room, police, they know introducing themselves is an offense. Mtu anakuja kwa room anakuinterrogate na anataka kuandika statement, anakuambia nitakuandikia statement na what I'm going to ask you is what you are going to say. My friend, no. You need to come align, calm, like a police officer, disciplined, mannered like a police officer. Hi, Batuli, how are you? My name is Batuli Mohammed Swale, and I'm here to interrogate you of what happened, and I'm here to take your statement. So please answer any question I ask you. And before I ask you questions, I need to read your rights to you. You have a right to answer what you want to answer. If you don't feel answering of what I'm asking you, please don't answer. That is what your constitution said. And you don't need to answer everything I'm asking you now. You can go back and come and write your statement. You have 14 days to fulfill your statement, or you have 24 hours for me to conclude this statement. Do you need a minute to think? Do you need to sit alone and think whatever conspired yesterday so that you can write a right statement according to the constitution? Utamwambia, I'm okay, I'm ready to write it. Let's go on. Then they can go on. Hata huko police station nilileta bala. There is no way you can come and address me like a slave while every day I'm working my whatever off to pay your salary. You need to sit me down like a citizen, civilized, and ask me questions. When you interrogate me, you need to introduce yourself. Because police, mumefanya a lot of crimes, mpaka saa ingine kusema jina lako, you feel is an offense. You act like a criminal in uniform. Now, this is what I'm telling you, Kenya. When you meet a police who has slapped you, my friend, batter that police. Batter them up until mukutane kwa equal. Umenielewa? Then mwende mkafungue mashtaka. She started, I finished. Umenielewa? Ukikutana na polisi akikutandika, my friend, tafuta mbao mahali iko, wekelea yeye. Tandika yeye. Alafu kwendeni police station. She broke the law. She did not enforce the law. She did not make you abide by that law. Continue. Umenielewa? I'm not here to stay under my constitution while you don't follow that constitution. We are going to break it. And when you start, I'm here to finish. Tumeelewana? That is how I understand it. So kama hujui sheria, that is how it's supposed to be. You beat me, I'm defending myself. I'm going to beat you. Black and purple. I'm going to master you until you come back to your senses. I'm going to give you the test of the medicine you started. That is how Kenyans are supposed to do. So the next maandamano, usingoje polisi ya kufanye kitu. Na hiyo puuzi ya vijana wa Nairobi tunaona mnafanya. Watu wana bunduki wanakuja. Align vijana wengine nyuma ya polisi na wengine huku kando. Chukueni bunduki alafu mwekeni katikati. Mtengezeni, wengine wakikuja mwache mumemtengeza. Tutakwenda kusuluhisha huko kwa police station. Tumechoka, we cannot be scared and be killed at the same time. We are dying anyway. Umenielewa? So we are supposed to give them the taste of the medicine. When they come on our streets wakituletea ujinga, we are supposed to batter them like a toast bread.
Haya. Kuna watu wachekesha sana. Oh, Milly, wewe wajifanya una watoto, una uchungu, watetea haki. Mbona umtetee yale shikwa? Nilimtuma. Nilimtuma. Nyinyi mshaniona mimi nikitoa watu nikizungumza upuzi. Sasa ni bana kuambie. Hata ndani ya nyumba ukaona vipi kivyovyote utoka jifanya kwa wewe unzaliwa kwenye nyumba. Wewe si una baba? Ha, babako ana mke wa pili. Na mamako ndiye mke wa kwanza. Na babako ana mke wa pili. Yule baba hutamuita baba wewe. Kwa sababu ana mke wa pili. Sio baki kwa babako. Utakasirika, utatumbuka, utafanyaje? Huna baba. Mbabako hata kama ana mke wa pili. Kwa hiyo maisha tu yapeleke venye yaenda. Inu nchi si ya mtu. Si title deed ya mtu. Ya kuwa ati wewe ukikaa mara ya kwanza mara ya pili, oh Ruto must go. Oh Ruto must go. Ruto one term. Ruto one term. Una uchungu na inu nchi yako. Ulimchagua wewe Ruto ukampa president. Ikiwa Mheshimiwa Ruto alipata president, hana silaha yoyote. Alikuwa yeye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, alikuwa president. Itakuja kuwa sahi Ruto president, yani uraisi aukose wakati ana kila kitu. Nyie waingia. Sasa sikizeni niwaambie kwa taarifa yenu. Mimi kama presidential coordinator sishabiki upuzi. Sijatuma mtu akafanye maandamano. Watokaje ndani ya nyumba yako? Wajua wazi kesho kuna tension, kuna fujo, watoka. Anayekutoa wewe, watoto wake wako ndani ya nyumba wanalala. Wanawatumia nyinyi walikuwa ndani ya serikali. Wankosa matunda. Sasa wao wankuwa Ruto ni mbaya, ukienda huku Ruto ni mbaya. Ulipokuwa ndani ya serikali ulikuwa wamuimba Ruto. Sasa Raila anaingia ndani ya serikali, Ruto anakuwa enemy. Ikiwa mtu mmoja huyo huyo alikuwa akisema Raila ni enemy, Raila ni hivi, Raila vile. Huyo huyo mtu mmoja anrudi sasa hiyo kwambia Ruto ni mbaya. Siasa haina tofauti na ukewenza. Kwa hiyo kina mama nitawaambia peupe. Mimi hakuna siku naweza chukua pesa kwa sababu ya maslahi yangu mimi. Mtoto wa mtu aende akadhurike. Yaliyofanyika kitendo cha jana mimi kilinikera. Na ningekuwa kweli nataka pesa, Kenya nzima yajua Mildred Odinga ni best mobilizer. Mimi sasa sipigiwi simu, napigiwa. Sasa sitaki pesa, nazitaka. Lakini kwa nini nikachukue pesa mimi? Mtoto wa mtu akamweke damu, damu ije niandame. Mimi niko na watoto. Sitakubali mtoto wa mtu akadhurike kwa sababu ya maslahi yangu mimi. Na kitu kingine cha pili nitawaambia, hautakuwa wewe watoka ndani ya nyumba waenda kupigana na mapolisi alafu wataka mimi niingie kwa media ati nikutetee nakutuma. Mimi watoto wangu wako ndani ya nyumba wananisikiza mimi kama mzazi. Mimi mtoto wangu hawezi toka ndani ya nyumba. Take it from me. Akaenda akafanya ujinga nje. Ruto ni president wa Kenya, aheshimiwe. Hao wapinzani kweli mna uchungu na mwananchi wa Kenya. Wapeni vijana kazi. Nione vijana wako na kazi. Kwa sitaki kuwataja kwa majina lakini nitawataja. Mheshimiwa Riggy G uko ndani ya serikali. Before serikali uko na pesa wewe. Tupe mfano vijana wa kwako wafanye biashara ndogo ndogo, wape mitaji kama Oscar Sudi alivyotoa mitaji. Nyinyi viongozi ambao ni wapinzani, tupeni mfano kama wa Oscar Sudi. Kila ward, kila constituency watu wawaimbe. Lakini msichukue pesa mkaenda mkaincite watoto wakaenda wakafariki kwa sababu wewe una jambo lako ambalo walitaka. Tena nawaambia hapa kwa uchungu, hao viongozi wote wanaowatoa watoto wakaenda wakipigwa marisasi, wakiumia, wakifa, anaelia ni maskini. Siku ataitwa na Ruto, akalishwe na Ruto, aambiwe weka hapa nitakupa kazi, wala hata kutafuta. Akwambia wewe mtoto wako alikufa, wewe mama shika biashara hii, ama shika na nyinyi vijana mkafanye hii. Wacheni kutumia watoto watu vibaya kwa matakwa yenu nyinyi, mkajifanya kwa mwapigania nchi. Mwapigania nchi mnayumba. Kwani hii nchi ni title deed ya mtu? Mimi naongea kama mwanamke jasiri. Mimi si stupid kama wewe mliokwenda kumuona ati wapigana na batuli. Nitasimama na haki vijana wapate kazi. Nitasimama na haki wa mama wangu wapate miradi. Lakini sitasimama nikipiga nonsense for nothing. Ati oh pesa ya Kenya yaliwa, oh sijui pesa ya account yaliwa, ya babangu ama ni ya mamangu. Wewe una uchungu na hii pesa, si usimame na wewe uwe jasiri.
Uwe mwanamume jasiri ama mwanamke jasiri, ukazitafute hizi pesa na wewe uibe kama watu wanavyoiba. Na kama serikali ya Kenya basi watu waiba. Wacha kila mtu achukue riziki yake akatafute mali akae. Lakini msitoe watoto riski. Waende wakafe, damu zimwaike, mrudi mtuambie mtaka justice. Justice gani unaoitaka wewe? Vijana muamke bana. Wanaotumia ni hao hao mataikuni. Wameambiwa walipe tax hawataki. Wanaambiwa kila atakachoambiwa hawataki, wao wasipolipa tax. Hii Kenya itakwenda vipi? Kenya ina madeni. Uhuru alikopesha, Kibaki alikopesha, hao watu wawili waliacha madeni. Ruto yuwapambana kulipa madeni. Nyinyi mkikamwa mpiga Ruto, oh Ruto one term, Ruto one term. Nataka umsimamishe babako. Kama wewe uko tayari kwenda kupiga risasi, uuliwe, wasimamia justice, kampiganie babako awe president. Kwa sababu huyo unayempigania si babako, si mamako, huna ukoo naye damu wala usaa, na wala hata akapata hakutambui. Kwa nini ukariski maisha yako kwa sababu ya mtu? Umeletwa duniani na Mwenyezi Mungu ama mmeletwa duniani na Mheshimiwa Ruto? Mumtoe Ruto katika mdomo. Mimi hakuna siku naweza pigana na serikali. Mimi ni mtu mdogo sana. Sitafuti kiki kwa kufurahisha jamii ama kufurahisha wananchi nionekane jasiri wakati nitakuwa mimi ni mpuzi. Na kama nataka ujasiri, nipambane vijana wapate kazi. Nipambane wamama wapate miradi. Na sasa hii akili yangu imechanuka my friend. Nataka kufanya hairati zangu, kesho naweza nikafa kama leo. Kila leo ukiamka mtu ankufa. Oh, mimi sijui bosi wako, bosi wangu ana nini? Bosi wangu hajasema watoto watoke nje wakafanya maandamano. Wewe.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.